Breez Online TV, the world comes to you.
Na ikabidhi kabisa hapa. Mwalimu njoo hapa. Ole wako ukazile na wewe utaliwa. Unaitwa mwalimu nani? John Manga. Haya, na kukabidhi hizi milioni 5, wazishike kwanza watoto. Shikeni ninyi wawili, kamkabidhieni mwalimu wenu. Na mumwambie kabisa mwalimu, hapa hatutaelewana zikipotea hizi. Mmemwambia eh? Kwa hiyo mtakwenda kukaa pale shuleni, mkakae ninyi wanafunzi pamoja na walimu wenu, mkachague kitu ambacho mtakijenga. Milioni 5 ni kitu kikubwa. Kama mnataka mjenge maabara au mjenge nini, wakati hawa nao wa wilaya wakijenga kile ambacho wamekiahidi hapa. Kwa wanangu wa shule ya msingi Namanyere ninawachangia milioni 3. Ngoja niitafute kabisa hapa. Na ninachanga hizi hela milioni 5 kule na milioni 3 huku kwa niaba ya mawaziri wote na wabunge niliofuatana nao. Njoo hapa headmaster. Hujaoa bado? Unasubiri nini na una eh? Eh? Mwakani uoe ili kusudi tu na waangalia angalia hawa watoto. Haya, mkabidhi hizi, ampe tu. Mwambie mwalimu usizitumie hizi kwenda kutolea mahali.
Hizi kwenda kutolea mahali.
Haya, mtakaa wewe mwalimu mkuu na walimu pamoja na watoto wako hawa, muwashirikishe kwamba mnajenga nini, kama ni choo, kama ni nini, kama ni darasa. Nataka tuiendeleze elimu hii, na ni aibu mtu atoke Dar es Salaam aje awajengee choo. Hilo nalo ni lazima muanze kujifunza kwamba ni aibu kwa wilaya ya Nkasi mimi nitoke Dar es Salaam kuja kuwajengea choo, wakati choo mmekitengeneza wenyewe. Basi mwanangu, asante sana, mkasome mkafaulu, Mungu awabariki sana. Haya, haya, asante sana. Baada ya hapa, ndugu zangu, naomba mniruhusu sasa niende kwenye mkutano kule. Haya ya hospitali nitayazungumzia huko, ya uandikishaji nitayazungumzia huko. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Kazi oye! Huo mna wimbo wa shule? Hebu muimbe niusikie bana hapa. Hebu wape maiki pale mmoja aje aanzishe pale wimbo. Angalau ubeti mmoja. Haya. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Abigail Mwamakula.
Makula?
Mwamakula.
Mwamakula, ugonile?
Ndaga.
Twa masiku.
Tununu.
Twa shughuli.
Tununu.
Twa kukaja.
Tununu.
Unaona ndio Tanzania huyo. Kwa Wafipa wako Wanyakyusa. Haya, anza wimbo basi.
Ewe Nkasi Sekondari, nakupenda kwa moyo. 1, 2, 3, voice up, start. Ewe Nkasi Sekondari, nakupenda kwa moyo. Ni wewe kimbilio la vijana walo wengi. Ni wewe unipa mwanga bora.
Asanteni sana wanangu, tujipe makofi. Haya, wanafunzi wa shule ya msingi, si mna wimbo na ninyi wa shule? Hebu muchape kidogo mara moja, hata beti moja. Nani anayeimbisha? Haya, njoo mwanangu. Haya, waangalie hapo. Ehe.
Kwa majina naitwa Christina Mpandashalo, nasomea shule ya msingi Namanyere. Shule yetu Namanyere. 1, 2, 3. Shule yetu Namanyere, Namanyere shule nzuri, inang'ara kwa majengo yavutia mazingira. Shule yetu Namanyere, walimu wa shule yetu ni walimu kamilifu. Wanafunzi kwa pamoja ni msingi wa masomo. Moto wetu lenga mbali, lengo jembe na kitabu.
Safi sana wanafunzi, mjipe makofi. Haya, asanteni sana, Mungu awajalie. Najua siku moja nitawakuta sekondari na wote muende mpaka chuo kikuu. Kamweleze mwalimu wako. Sasa kwa nini umekuja kwa wanafunzi?
Tarehe 8 na inatarajiwa kukamilika tarehe 14 mwezi wa 10. Mheshimiwa Rais, katika mkoa wetu wa Rukwa tunatarajia kuandikisha wapiga kura 568,162. Lakini pia katika mkoa wetu wa Rukwa tunatarajia kuwa na vituo 1982 kwa mchanganuo ufuatao. Manispaa ya Sumbawanga ina vituo 341, halmashauri wilaya ya Sumbawanga ina vituo 494, halmashauri wilaya ya Kalambo ina vituo 422 na halmashauri wilaya ya Nkasi ina vituo 725 ikiwemo kituo hiki cha Mlasi mahali tulipo. Mheshimiwa Rais, taratibu zinazoendelea sasa ni uandikishaji ambapo hadi sasa tumekwisha andikisha wapiga kura 13 kwa sababu wananchi wengi walijitokeza kwenye ile shughuli ya kukulaki kule Mheshimiwa, na tunatarajia kuendelea na zoezi hilo. Miongoni mwa shughuli zinazoendelea sasa tunazingatia sifa zifuatazo. Kwanza, anayeandikishwa awe ni raia wa Tanzania. Anayeandikishwa awe ni raia wa Tanzania, lakini pia anayeandikishwa awe ni yule aliyefikisha miaka 18 na kuendelea, lakini pia kigezo kingine awe mkazi wa kitongoji husika, lakini pia kwa uthibitisho wa daktari ibainike kwamba hana ugonjwa wowote wa kiakili. Lakini mwisho wa siku atapata sifa ya kupiga kura baada sasa kujiandikisha rasmi, na uchaguzi utafanyika tarehe 24 Novemba 2019. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha ushuhudie tukio hili.
Wewe ni nani?
Mimi ni katibu tawala msaidizi wa serikali za mitaa katika mkoa wetu wa Rukwa, naitwa Albino Simugonya. Ninao wataalamu ambao nimeambatana nao, akiwemo mwandishi wa jimbo, akiwemo afisa uchaguzi, akiwemo mratibu wa elimu, mratibu katika ngazi ya kata, na tunao mawakala wawili mheshimiwa kutoka vyama vya siasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chama cha Mapinduzi. Na huyu hapa ni mwandikishaji, na huyu anayejiandikisha ni bibi yetu ambaye amefika hivi punde na kupewa kipaumbele baada ya kuona kwamba anahitaji kuhudumiwa kabla ya wengine. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Umesema wewe kazi yako ni afisa tawala eh?
Yani katibu tawala msaidizi wa serikali za mitaa, ofisi ya mkuu wa mkoa.
Katibu tawala msaidizi. Safi sana.
Ndio.
Una uwezo mkubwa sana. Hongera sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kujieleza unajua sana. Hongera sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa.
Una miaka mingapi?
Kwa ofisi ya mkuu wa mkoa nina miaka 6 baada ya kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI tangu mwaka 2013 nilipohamishiwa hapa. Tulikuwa tunafanya kazi na Matovorwa kule akiwa msaidizi wako.
Haya, asante.
Ndio Mheshimiwa.
Haya. Uchaguzi oye. Uchaguzi safi. Mama unaitwa nani?
Albina Niklaus Kasamia.
Arubina Niklaus Katamia.
Katamia.
Posuta.
Atai mwakata.
Mwalalauli.
Awe salama mwalala uli.
Nendingo.
Zyamanda.
Nizamanda.
Ziliningo.
Nziliningo eh. Jamani, asanteni sana, nimefurahi kushuhudia hii kazi muhimu ya demokrasia ambapo Watanzania kwa mara nyingine watashiriki katika mwaka huu katika chaguzi za serikali za mitaa. Hapa mko wa vyama gani? Wewe ni wa chama gani? Demokrasia na Maendeleo. Sogea tu hapa mama, kwani unaogopa? Nisogea hapa. Wewe ni wa chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ndiyo.
Unasimamia uchaguzi hapa.
Ndiyo.
Asante sana. Wewe?
Chama cha Mapinduzi.
Wewe ni Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Kwa hiyo na vyama vingine mko hapa wote. Basi nawashukuru sana. Mimi nawapongeza, endeleeni na zoezi hili. Wasimamizi mkahakikisha mnatenda haki. Mkatende haki kwa Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, kwa sababu uchaguzi huu ni wa kidemokrasia, ili tuhakikishe watu wapate ule uhuru wao wa kuchagua mtu wanayemtaka katika viongozi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kwa maandalizi mazuri. Nakushukuru sana kaimu ofisa tawala, inaonekana kazi unaiweza vizuri. Mungu awajalie sana. Ninawashukuru wote, asanteni sana. Lakini naona kuna watu wengi wamekuja hapa na wanafunzi, labda ni wasalimu tu. Wanafunzi hamjambo? Nkasi oye! Tanzania oye! Mnasoma? Ninyi mko shule gani? Inaitwaje? Nkasi Secondary School. Na ninyi kule watoto wengine wale wadogo wadogo wale na Manyere shule ya msingi. Jamani, nimefurahi kwanza ninavyowaona tu mmependeza, uniform nzuri. Hongereni sana wanafunzi. Nimefurahi. Ninyi mko form gani? Wa form 4 wapo au wanafanya mitihani? Wapo na wa form 4. Wanangu wanafunzi, mimi nimefurahi kuongea na ninyi, lakini nimefurahi pia kuja kunipokea. Lengo letu kubwa la serikali ya awamu ya 5 ni kuhakikisha watoto wetu wanasoma, wafanikiwe, ndio marais wa kesho na ninyi ndio wabunge wa kesho. Mnaowaona hapa, huyu ni waziri wa TAMISEMI, huyu ni mbunge, huyu ni waziri wa afya, huyu ni daktari. Naye kuna mbunge hapa, yani wote hapa mpaka mbunge wenu Kesi. Tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli hizi za maendeleo ambazo wilaya yenu imebadilika sana. Barabara sasa hivi ni za lami na tutaendelea kutengeneza barabara nyingine za lami. Lakini kinachonifurahisha ni wanafunzi mnavyovaa vizuri, mnapendeza sana. Na ninyi ni product ya wanafunzi ambao wanasoma bila kulipa ada, bila kulipa karo. Na mwaka huu ndipo form 4 ya kwanza imepatikana ya wanafunzi ambao tuliwaingiza kuanzia darasa la kwanza, wengine wakaingia tangu form 1 bila kulipa ada. Tulijua mateso ya watoto wetu waliokuwa wanaipata, hasa watoto maskini. Unaenda shuleni unarudishwa kwamba
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.